Viongozi na wafuasi wa chama cha Chadema wamefika katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi ya mgawanyo wa rasilimali inayoikabili chama hicho. Chadema wanakabiliwa na kesi hiyo ya madai nambari 8323 ya mwaka 2025 iliyofunguliwa na baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutoka Zanzibar. Kesi hiyo ipo mbele ya Jaji Hamidu Mwanga ambaye leo anatarajiwa kutoa uamuzi kufuatia maombi mapya yenye nambari 14982 mkwaju mwaka 2025 yaliyowasilishwa na wajibu maombi wakiomba mahakama hiyo itengue amri zilizotolewa na mahakama hiyo Julai 10 ya mwaka huu. Amri hizo zilihusu zuio kwa walalamikiwa kujishughulisha na shughuli zozote za kisiasa na pia ikawazuia wao binafsi, wakala wao au mtu yeyote anayefanya kazi kwa maelekezo au kwa niaba yao kutumia mali za chama hicho hadi hapo kesi ya msingi itakapoamuliwa. Walalamikiwa hawakukubaliana na uamuzi huo, hivyo wakafungua shauri la marejeo nambari 14982 mkwaju 2025 wakiomba mahakama hiyo irejee na kisha iondoe amri zake hizo wakidai kuwa zilitolewa isivyo halali, ambapo ilisikilizwa Agosti 7 ya mwaka 2025. Jaji Mwanga baada ya kusikiliza pande zote alipanga kutoa uamuzi wake leo, ambapo ndio utakaotoa hatima ya chama hicho kuendelea na shughuli za kisiasa na kutumia mali zake wakati kesi ya msingi ikiendelea, ama kile kitakachoendelea kuwa ni kifungo katika kesi hiyo hadi hapo kesi itakapoamuliwa. Mimi naitwa Mikandaba na hizi ni ripoti zaidi kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam.